Hii ni moja ya mandhari inayotumiwa sana kuelezea mbuga ya wanyama ya Amboseli. Ndovu wakiwa wanatembea na kula majani pamoja na wanyama wengine, huku maelfu ya watalii wengi wakivutiwa na idadi yao kila mwaka. Miaka 4 iliyopita idadi ya tembo nchini Kenya imeongezeka kutoka 2,000 hadi 36,000, Kenya ikipiga hatua katika kukabili uwindaji haramu.
Hivi sasa uwindaji haramu umepungua sana. Mwaka jana ni ndovu 11 walioathirika, na faru hakuna hata faru hata moja ameweza kuuliwa. Kwa hivyo nidhamu yetu ama mipangilio yetu yameweza kufua dafu. Lakini tunaona lazima tufunge soko za kule Asia na Europe na kuangalia kuwa ikiwa hakuna soko hatakuwa kuwa kuna mahitaji ya uwindaji haramu.
Hata hivyo, kuna vitisho vingine vinavyoibuka kama mabadiliko ya hali ya hewa yanayosababisha ukame wa mara kwa mara, mwingiliano wa watu na wanyama, hali ambayo imechangia kupotea kwa makazi ya wanyama hawa na njia wanazotumia wakati wa kuhama, na mwishowe kusababisha mzozo mkubwa kati ya binadamu na wanyama. Ndovu wamekuwa katika hatari ya kuwindwa kwa miaka na mikaka, huku kukiwa na hofu ya kuangamia kwa wanyama hawa kama walivyoathirika faru. Na zoezi la kuwapa ndovu majina tayari imeanza katika mbuga ya Amboseli, zoezi ambalo litaendelea katika mbuga zote.
Waziri, with your permission, please can come forward. Right.
Tayari shilingi milioni 16.5 zimekusanywa.
Wanyama pia ni muhimu sisi kuwa na majina, maanake inakuwa ni kama una ile record ya kujua kuna wanyama wangapi na majina yao ni kina nani. Na tracking pia tunafanya, na tracking ni muhimu maanake tunaweka ile GPS tracker. Hatuweki kwa kila ndovu, maanake huwezi kufanya hivyo, lakini unaweka katika mmoja wao ama wawili kwenye familia moja ya ndovu, alafu kisha tunaweza kujua ndovu hao wanaelekea wapi, eneo lao linakaa kiasi gani, huwa wanakwenda kwenye mahali ambapo binadamu wanaishi ama la. Mambo hayo yote tunaweza kuyajua, manake tunayaona katika ile GPS tunayo sisi, mbinu ambayo tunaweza kuwaona wale ndovu mahali walipo, na kisha sasa tukishajua kama Nikita ndio yuko hapo, tutaona jina lile Nikita akiwa anatembea na tunaweza kuelewa anaelekea wapi.
Mashirika mengi yalijitokeza kulipia fedha zilizohitajika ili kutoa jina kwa ndovu.
Makofi tafadhali.
Ndovu zaidi ya 20 walipewa majina tofauti yenye maana tofauti, kutoka ndovu mwenye umri wa juu zaidi hadi wale wachanga, wakiwemo mapacha wawili waliopewa majina ya Scott na Scotty.
As I mentioned, the certificates are hand-woven. The EABL team, please, Chief Guest, I'm told that where you are standing, the picture is not very good.
Ya kwanza tulimuita Tusker kama bia yetu yenye itakuwa na miaka moja 2022. Na ile ingine tumeita Serian. Serian ina maana ya peace, yaani kutulia. Na tunataka nchi yetu na community zetu ziwe na amani, zikae na amani, ndio tuwe tunakuja kuangalia ndovu, wanyama na kujivinjari.
Ikiwa ni mojawapo ya mikakati inayolenga kuimarisha utalii humo nchini baada ya janga la korona kulemaza utalii duniani, Wizara ya Utalii inalenga kupata shilingi milioni 100 za Kenya katika miaka 5 ijao katika zoezi la kuwapa ndovu majina.
Waziri, with your permission, please come forward. We shall have, all right.
Hubbah Abdi, VOA, Mbuga ya Amboseli, jimbo la Kajiado.
Thank you.